Tumerejea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Yes, tunakutana, tunafahamiana, tunajuana na mambo kadha wa kadha katika kipindi hiki, na leo basi niko na msanii wa hip hop, lakini pia ana rap, anafahamika kwa jina la G Nako, na pembeni niko na shabiki wake.
Yeah.
G Nako, tunaendelea na stori zetu, maana mimi majeneza jeneza ananitisha kwa kweli. Kwa upande wangu hata mimi nilivyoona, umeona nilishtuka.
Yeah.
Nikaona baba ndani ya kile kitu bado yuko hai, inatisha. Alafu ulichonishangaza zaidi kama ulivyosema ukawa una rap mle ndani ya jeneza.
Nilikuwa naimba ya.
Yeah. First of all nataka nifahamu idea hii alitoa nani?
Na idea ilikuwa ni ya director, lakini na mimi pia na mchango wangu.
Okay.
Okay.
Yeah, Anskana. Yeah.
Okay.
Okay. Na umesema hapo kwa mara nyingi sana watu wengi unakuta tunapokuwa duniani tunajisahau yani. Kwa hiyo ukaamua kutumia lakini kama kutukumbusha.
Yeah. Lazima tu tunakumbushana. Unajua sisi ndo kazi yetu hii.
Mm. Mm.
Kuburudisha, kufundisha ndo kazi yetu.
Mm.
Kwa hivyo wakati mwingine unapopata wewe jicho la kuona kitu gani unatakiwa uwasilishe kwenye jamii, ndo namna ambavyo unaweza kukiwasilisha, na tulifanya vile kwa makusudi kwamba ukikiona lazima ushtuke.
Mm.
So wakati unashtuka ndo pale pale unapopata ujumbe.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Ah,
Nikupongeze sana kwanza kwa sababu umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao unajali kacha yetu, najua Katika Mama Yoyo hapo unaona mashuka marefu.
Mhm, mhm. Yeah.
Ya maole, nikaona pia mashuka marefu.
Yeah. Sana sana.
Kwa upande wako kuna wasanii wengine ambao wakishakuwa ile unajua star maarufu, yani akumbuke kabisa utamaduni wake.
Mm.
Kwa upande wako unawaambia nini?
Unajua kinachofanyika kwenye mziki ni kwamba wewe unapokuwepo unafanya mziki leo, ujue kabisa kwamba lazima uache mark, kwa sababu kuna wengine pia wanakuja nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hivyo culture ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ni ngumu kutambulika sehemu nyingine yoyote kama utunze culture yako.
Mm, ni kweli.
Na watu ambao wanajenga mziki, watu wanaojenga foundation kwa ajili ya watu wengine ndo sisi sisi. Kwa hivyo lazima tudumishe culture, lazima tutengeneze kitu ambacho kinakuja kuamsha ari ya watu wengine huko nyuma kuja kuendelea vizuri.
Mm. Nice, safi.
Yeah, tusiwe ma selfish.
Okay.
okay.
Yeah.
Shabiki hapo.
Mi swali langu lingine ni kwamba tunaona sasa hivi wasanii wengi wanasema tunalilia kwenda international, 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 video wanaenda kushoot South wapi.
Mm.
Lakini pia niliona interview fulani ya director fulani mkubwa pia hapa Bongo akasema haina haja ya kwenda South, ila isipokuwa tu tofauti ni kwamba wasanii wanapotoka hapo kwenda kushoot labda South wanaweka budget kubwa sana ambao wakishoot ndani hawaweki.
Mm.
Huenda wangeweka hiyo budget hata akitaka kushoot hapa ndani tungepata tu kitu kama kile.
Mm.
Hiyo kwako ikoje?
Kiukweli kabisa ni kwamba kitu cha kwanza ambacho nafikiri watu walikuwa wanakifuata zaidi nje ni kwanza quality.
Mm. Mm.
Kwa sababu quality ya ambayo watu walikuwa wanaihitaji, quality ambayo TV za nje zinahitaji quality kubwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Tofauti na ndani, kwa sababu ndani ni ndani. Yaani hapa video ya msanii inachezwa tu, labda inaangaliwa vigezo kidogo,
Mm.
Oh,
inachezwa. Lakini TV kubwa za nje zina standard.
Mm.
okay.
Umeona? Zina quality ambayo nataka kucheza kwenye TV, na wakati mwingine pia kutoka pia nje pia kulikuwa kunaleta exposure. Yaani unajua unatoka nje unaenda kukutana na watu wengine wapya, unakutana na wasanii wengine, na TV station kubwa, kwa mfano labda sijui MTV, sijui na TV nyingine zote zinakuwa ziko nje.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukizifuata na unaenda kuongea nao hivi physical, inakuwa na make sense kuliko kuwa unatumia labda video kwenye emails na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama nyumbani hapa tunasambaza video yenyewe, unaenda kwenye TV personally na naacha video.
Okay.
Kwa hivyo pia ilikuwa ni namna ya kujitangaza na kukutana na watu na kujuana na watu.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa hivi naomba turudi tu, kuna swala moja ile ambalo watu wengi sana wanaliongelea na ninakuomba yani uwe honest.
Mm.
Mko weusi lakini inasemekana kwa yani inasemekana weusi mtu na kakake ndio watu ambao wana unaona wana yani kama kuna upendeleo fulani hivi.
Yes. Mm.
Kwa upande wako unaliongeleaje hili swala?
Mm. Sijaelewa sasa unazungumzia upendeleo ndani ya weusi au?
Haya, tunarudi. Si mko nyewe mko wangapi kwanza weusi?
Sisi tuko watatu sasa hivi.
Mko watatu sasa hivi. Akina Bonta kina wamekaa pembeni.
Yaani tuko watatu ambao unaosema, yani wao ambao ulioongelea.
Mm.
Tuko watatu, yani mimi, Joh Makini na Nick wa pili, lakini
Na Nick.
Okay.
Bonta pia yupo.
Mm.
Yupo.
Sasa lakini Bonta anakuwa yuko busy sana kwa sababu anakuwa anafanya ni doctor, anafanya shughuli nyingine.
Doctor. Mhm.
Yeah.
Okay. Lakini sasa yani swali langu linakujaje? Yani inaonekana, inasemekana, umeona kuwa ni kuna yani Joh Makini na Nikki ndo wako unajua juu sana, lakini G Warawara yuko ndani kwa Weusi, lakini yani si mtu ambaye anaonekana sana.
Yaani kama wanamtenga au inakuwaje?
Ehe, kama wanamtenga fulani hivi yani. Bwana kaka umenisaidia. Naomba tu tuweke clear. Mbona furahi?
Atujibie mwenyewe mnako.
Sijaelewa, sijui natengwaje, mimi sioni.
Au uone, ila watu wanaona.
Kwake
Sioni, na unajua maybe naweza nikakwambia kwamba labda kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mimi nilikuwa si kazi zangu ambazo nilikuwa nazitoa, nilikuwa natoa labda kazi chache sana. Kazi labda nilizokuwa nazitoa labda unakuta labda nimeshirikiana na Joe ama tumefanya kazi ya pamoja labda na Weusi ama nimeshirikiana na Niki.
Okay. Baba sema baba.
Kwa hivyo unachoniona sasa hivi ninachokifanya ni najaribu kutoa kazi zangu nyingi kwa wingi.
mwenyewe as a solo artist.
Ndio maana hata nimetoa kazi ambazo zimefuatana fuatana sana.
Sana.
Umeona? Lakini hamna kitu kama hicho.
Kweli.
Sisi ni brothers, yani tunafanya kazi, kila kitu kiko sawa sawa. Mpaka kwenye mgawanyo wa fedha kila kitu kiko sawa sawa.
Okay.
Okay.
G Nako, msanii yoyote ambaye labda au tuseme tu mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya collab na wewe, iwe ambao washafanya tayari star, upcoming artist, underground ambaye atajulikani kabisa, vigezo gani kwako vinatumika ili wewe kukubali kufanya collab? Aidha pesa ulipwe, hata kama ngoma mbaya au kikubwa tu kwamba ngoma iwe nzuri, quality ya studio nzuri, kwako ikoje?
Pesa kwanza lazima nilipwe.
Yeah, okay.
From Arusha.
Alafu jambo la pili ni kwamba kazi lazima iwe kali.
Okay.
Yaani achilia mbali kwanza pesa, maybe pesa inaweza ikaja mwishoni.
Yeah.
Cha kwanza kazi iwe nzuri. Yaani kazi iwe nzuri, kazi ambayo iko kwenye standard. Cha pili lazima nijue kwenye hiyo kazi wewe unataka kufanya nini. Yaani lazima nijue promotion yako imekaaje na vitu kama hivyo. Cha tatu, and then tunaongea biashara ya pesa. Tutajua kama mimi nachukua ringtone ama tunafanya hivi. Yaani lazima tuzungumzie swala la biashara la hiyo kazi husika.
Good.
Hapo kwenye promotion hapo pia nilikuwa hilo swali nilikuwa nalo tena kama umenikumbusha. Ehe, yani nilikuwa nafikiria kwamba kitu kimoja, swala la ngoma kuwa kali labda. Kwa mfano labda mimi nimefanya track yangu kali au G Nako amefanya ngoma kali au ngoma kadhaa ambazo za G Nako tushazisikia zimeiti. Yaani hapo kwenye promotion ni kweli kwamba ngoma lazima ifanyiwe promotion ndio iti au aidha tu inaweza ikawa kali na ikaenda yenyewe?
Hapana. Kazi lazima ifanywe promotion.
Okay.
Na promotion ninayozungumzia hapa ni kwamba lazima uhakikishe kwenye social network kazi watu wanaipata.
Wana
Lazima uhakikishe kwenye TV station watu wanaipata.
Okay.
Lazima utafute interviews, lazima ufanye mpango kwenye radio station zote, lazima kazi wanaipata. Kwa hiyo mpango wa promotion lazima uwe thabiti.
Okay.
Good. Okay. G Nako nikupongeze.
Shukran.
Yeah, umekuwa msanii lakini pia umekuwa ni mtu ambaye una akili ya kutafuta pesa kwa njia mbadala. Hapa najua utakuwa unajua naongelea nini. Napenda nifahamu kahawa yako.
Nuru Coffee.
Nuru Coffee.
Yeah.
Naomba tu tukitoka hapo utanipa kidogo.
Ninayo kwenye gari.
Okay. Tuomba uielezee.
Sikupi by the way, nitakuuzia.
It's okay. Haina shida.
Mchaga.
Yeah, haina shida. Naomba uniambie ulifikiria nini kwa sababu kuna biashara nyingi lakini ukaamua kuuza kahawa.
By the way ni kitu kikubwa, so kidogo kama ambavyo tunakichukulia. Kwa hivyo sio kitu ambacho nilikuja nacho mwenyewe.
Okay.
Nilikutana na watu, tukafanya mikakati, mzigo ukatengenezwa na product sasa hivi ndio imefika. Lakini ilikuwa ni biashara kubwa, na kama itafanya vizuri, challenge ambayo tunayo, kama itafanya vizuri kile kiwanda kitakuja kufunguliwa hapa hapa, maana sasa hivi inatengenezwa Korea.
Korea. Wow.
Kama itafanya vizuri kile kiwanda kitakuja kutengenezewa hapa hapa, kwa hivyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu itatoa ajira na vitu kama hivyo, mapato kwa serikali.
Okay. Okay, nice. Naomba uambie basi watazamaji kwa mtu ambaye anaitaka, kwa sababu lengo la kipindi hiki mpenzi mtazamaji sio kuwaita tu hawa wasanii kuja hapa kuongea, lakini kama una vitu vyao vya ziada, sisi hapa Tabibu TV tunawapromote, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo naomba uambie mtu anaitaka hii nini inaitwa Nuru Kofia anaipataje?
Nuru Coffee. Inapatikana kwenye supermarket, inapatikana kwa Mangi, yani sasa hivi madukani imeshasambaa.
Okay.
Lakini vile vile nilikuwa nafanya delivery mwenyewe. Nilikuwa nafanya delivery kwa maeneo ya karibu, Sinza, Mikocheni, wapi wapi. Kwa hivyo ukihitaji pia unaweza uka hit me kwenye social network, kuna namba pale tumeziweka, unapiga. Utaongea na mimi mwenyewe ama utaongea na assistant wangu, Lakini ukihitaji ni rahisi hivyo. Na namba kwenye social network, sijaikariri sawa sawa, lakini kuna namba ukinitafuta kwenye social network @G Nako Warawara unapata namba pale, tunawasiliana.
Okay. Mm. Mm.
Lakini mzigo huko unapatikana supermarket zote kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nice. Unawaambiaje sasa wale wasanii ambao mtu anabweteka tu, yani afanye chochote? Mm.
Huwezi kuwa unabweteka tu kwa hali ya kawaida jinsi tu ilivyo, yani huwezi kuwa tu ni mtu wa kubweteka.
Mm.
Inategemea na position ambayo uko wewe, lakini kwa kawaida tu kama msanii mwenyewe, msanii kisha kuwa brand, brand inaweza kuhudumia vitu vingi within a brand, so lazima ujitume.
Mm. True.
Yeah.
Mm, okay. Shabiki swali.
Mtu ambaye anataka kuwa G Nako leo, yani yani anataka kuwa labda mkubwa, aweza kama G Nako hata kupitiliza.
Asitaki kuwa G Nako. Anataka kuwa msanii mkubwa.
Wewe ukiwa mfano wake ikiwa ni wewe labda, misingi gani anatumia? Bwana mimi nataka kuwa labda kama G vile. Kwenye
Cha kwanza kabisa lazima ujue kitu unachokitaka. Yaani kwa mfano umekuja kufanya biashara ya muziki,
yeah.
Mm.
lazima ujue unataka ukae kwenye position gani.
Ah, sure.
Mm.
Cha pili kabisa lazima uwe na nidhamu ya kazi.
Mm.
Alafu cha tatu lazima uwe na nidhamu pia ile ya kawaida tu.
Ah, okay.
Mm.
Yeah, alafu cha tatu lazima uheshimu biashara.
Ya maisha ya kawaida.
Okay.
Okay.
Yeah, biashara yako ambayo unataka kuja kuifanya.
Okay.
Yeah.
Nice. Jina lako ni kitu gani ambacho uko na swali?
Ni jambo nalo. Nasema ni jambo nalo hilo.
Eh, ni kweli.
La msingi.
Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho hukipendi kabisa.
Inategemea na situation.
Kimoja na
Kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa hatuvipendi. Lakini mimi kikubwa nisichokipenda sana ni uongo.
Uongo.
Yeah.
Uongo.
Wewe udanganye.
Naweza nikadanganya for a good cause. Naweza nikadanganya lakini nidanganya.
Ah, okay.
Mm.
Sio
Yaani siwezi kudanganya katika upumbavu huo.
Mm.
Lakini naweza nikadanganya kwenye kitu cha msingi.
kwenye vitu vya msingi.
Okay.
Style yako nini Nako?
Muziki.
Ah, yani hilo swali lilikuwa linakuja.
Style yangu mimi kubwa ni muziki.
Ni muziki.
Mm.
Yaani kwenye tuseme kwenye furaha nakuwa na muziki, kwenye huzuni pia kitu kinacho ni set vizuri ni muziki.
Mm.
Ni muziki.
Okay.
Okay.
Nice. Unafanya hip hop na una rap.
Yes.
Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanafanya hip hop.
Nafanya rap.
Rap.
Yeah.
Okay. Eh, kosa.
Hip hop.
Mm.
Unajua hip hop?
Yaani tuelekeze, eh?
Hip hop yenyewe jinsi ilivyo ni maisha ya kila siku ya
Mm.
Ya kila siku unavyoishi.
tunayoishi.
Okay.
Sasa kwenye hip hop kuna nguzo zake.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo rap ipo ndani.
Okay. Mm.
DJing na vitu vingine, graphic design na vitu kama hivyo.
Graphics designer.
Yeah.
Mm. Okay. Na sifa za mtu kuwa rapper mzuri.
Ndio unafuata hizo nguzo na lazima ujue kurap, lazima ujue misingi yake.
Mm. Mm. Okay.
Lakini si kuna tofauti ya rapper na MC wanasema hivi.
Yeah, rapper ni rapper tu, yani mtu yeyote ambaye anaweza kuwa rapper.
Mm.
MC ni yule mtu anayefuata zile nguzo za hip hop.
Yeah, ile misingi sasa.
Exactly.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Hapo nimesema.
G Nako, sasa hivi tuna Lakme, tuna Maole. Zote zinafanya vizuri.
Tuna nuru pia, tuna nuru.
Tuna Nuru ya hatari.
Yeah. Yeah.
Tutegemee nini sasa baadaye? Au utapumzika kidogo maana umetoa pa pa pa.
Unajua tulichokuwa tunajaribu pia, mimi nilikuwa nahitaji watu wanisikie zaidi kazi zangu, na uzuri kazi ambazo zimetoka na maudhui tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tulikuwa tunajaribu pia kuvunja taratibu wa namna ambavyo kazi za wasanii tumekuwa tukizitoa.
Mm.
Kwa sababu kilichokuwa kinatokea ni kwamba maybe msanii mmoja anaweza akatoa wimbo mmoja afu akakaa labda miezi 4, 5 hajatoa kazi nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati mwingine biashara pia inakuwa haiendi katika spidi hiyo.
Mm.
Kwa mfano mimi, maybe mimi ni mshabiki, kwenye gari yangu na playlist labda ya nyimbo ya maybe DJ Mo, sijui nani nani nani, wasanii labda kama 10 tofauti.
Mm.
Siwezi yani kuwa na playlist ya wasanii hao hao for 3 months ama 4 months.
Mm.
Umeona?
Sure.
Na wakati huo huo wasanii hao hao kila mmoja kwa nafasi yake ameachia nyimbo kila baada ya miezi 3.
Mm.
Mitatu, sawa.
Umeona? Kwa hiyo tunajaribu tu kubadilisha mfumo kwa sababu wao watu wanaweka playlist kwenye magari yao ndio wale wale ambao wanaenda kununua single zetu kwenye platform za kununulia, wanaweka ringtones na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Una neno la mwisho la kuambia mashabiki zako? Neno gani la mwisho la kuambia?
Mashabiki wanajua cha kufanya, na kitu kizuri ambacho wanatakiwa kufanya zaidi ni kusupport kazi halisi za wasanii.
Mm.
Yaani hamna kitu kizuri kama mashabiki kutoka kwenu tunachokipenda sisi kama kusupport zile kazi halisi za wasanii. Umeona? Sababu pale ndo mapato yetu mengi yanakopotea.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa unashauri wa support kazi zenu.
Wa support kazi zetu directly.
Okay.
Situmie kazi WhatsApp.
Mm.
Ingia kwenye Kwenye mtandao ambao unajua unauza kazi za wasanii maybe Wasafi ama mkito.com, nenda pale ni shilingi 300.
Taja labda kazi yako kwa hizo fadha. Mm. Mm.
Umeona, unaweza ukanunua bando la 1000 unataka kutumia WhatsApp wimbo, lakini ungetoa shilingi 300 tu uchukue kazi ya msanii,
Mm.
Ukaipata na kumsupport kesho.
akichukua fulani, akichukua fulani, akichukua fulani, zikiunganishwa kwa pamoja, tunakuwa tuko sehemu nzuri.
Mm. Shukran sana.
Yeah.
Naam, tunaendelea mpenzi mtazamaji. Sasa hivi basi ni yale maswali ya afya. Tutaenda kuongea na wageni wangu hapa niwaulize maswali ya afya. Kwani Tabibu TV ni TV ambayo inajihusisha na mambo ya kinga, tiba na lishe. G Nako, tunarudi kwako.
Yeah.
Unafahamu ugonjwa wa malaria?
Yeah, yeah.
Okay.
Yeah.
Unafahamu unaambukizwa kwa njia gani?
Mbu.
Mbu.
Yeah.
Mbu jike.
Mm-hmm.
Yeah. Ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia ili kujizuia na malaria?
Najua kulala kwenye chandarua, kuweka mazingira yako yawe safi, kusafisha mitaro na vitu kama hivyo, kuua mazalia ya mbu.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Kaka, kwa upande wako?
Hivyo hivyo tu kwamba ya kutumia chandarua ambacho kina dawa ya kuua, kuweka mazingira vizuri pia kama wanavyosema, kama hivi unakaa kwenye nyumba labda kuna manyasi manyasi yanayopelekea mpaka wale wadudu kuishi pale, kuona kwamba wamepata sasa hifadhi.
Mm. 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 Mm.
Ukiweka safi tu kila kitu kinaenda sawa.
Okay.
Nafikiri ilikuwa ni njia nzuri ya kuepuka.
Okay, nice.
Yeah.
Na unawaambia nini wale ambao walali kwenye neti ndio kwambia joto?
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa, hasa kwa wale wenye familia. Maanake malaria ilionekana zamani ilionekana kama ugonjwa wa kawaida sana, lakini ulivyokuwa na takwimu kubwa ya watu ambao wanatangulia mbele yake, hasa watu tunaona kama tumeweka nguvu kwenye swala hilo kwamba sio kawaida.
Mm.
Kwa hiyo na wao wasifanye kawaida.
Okay. Kwa upande wako G Nako, unashauri nini?
Yeah.
Zimekuwa zinatolewa elimu nyingi, lakini watu wamekuwa kama wanachukulia poa, lakini malaria inachukua idadi kubwa sana ya watu.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo lazima tufanye ambayo yanatakikana kuweza kuepusha vifo vya watu.
Good.
Yeah.
Nice. Okay, asante. Shukran sana. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, naamini kabisa basi kwamba unafuatilia show utakuwa umejifunza. Kama utumii neti, utumii dawa, utumii vitu vyovyote vya kukinga na malaria, ni wakati wako sasa hivi.
Tena chandarua chenye dawa.
Yes, naona asisitiza hapa. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaenda kupata maoni mbalimbali kutoka kwako wewe shabiki ambao umemtumia G Nako.